Mkutano huu umejumuisha watendaji wote wa sekta za maji, lakini pia watendaji kutoka makao makuu ya wizara. Tumejumuisha pia na taasisi zilizopo chini ya wizara hii. Tumejumuisha wakandarasi, nimeona pia wajumbe wa bodi, lakini pia na mamlaka ya EWURA. Sote ni wamoja, lazima tuweke mipango mikakati ili tuhakikishe kwamba kila mmoja kwenye eneo alipo anahakikisha maji yanapatikana. Tumieni kikao hiki kuelezana ukweli na kusisitizana. Na namshukuru Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba katika kipindi hiki cha kuhakikisha kwamba tunafikisha maji mpaka vijijini, lazima kila mmoja ahakikishe kwamba anajitoa kuhakikisha tunapeleka maji vijijini. Tufanye tafiti za kutosha, tujue maji yanapatikana wapi, tueleze mamlaka iweze kutenga fedha za kutosha kutekeleza mradi, lakini tutumie vizuri fedha hizo kujenga miradi ya maji na tuhakikishe miradi tunayoijenga inapeleka maji kwa wananchi. Nyie ni wataalamu, kila tendo lenu moja ni la kitaalamu zaidi. Kujenga mradi usiotoa maji, huo sio utaalamu. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba hatakubaliana na mtaalamu ambaye amesababisha kugharimia fedha nyingi na hazina manufaa kwa kutopata maji. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umeweka dhamira na watendaji wote ndani ya serikali, simamieni upatikanaji wa maji kwa wananchi. Hiyo ndio kauli pekee. Wito kwa viongozi na watendaji wote wa sekta ya maji nchini, fanyeni kazi kwa uzalendo, ongezeni bidii, fanya kazi kwa weledi, kwa kutanguliza maslahi mapana ya nchi na kuongeza kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini ili kufikia malengo tuliyojiwekea ya kuwafikishia wananchi maji mahali walipo. Malengo tuliyoyaweka ya 85% vijijini yafikiwe na ikiwezekana yazidi. Malengo tuliyojiwekea 95% mijini yafikiwe na ikiwezekana yazidi kabla ya kipindi tulichojiwekea cha mwaka 2025. Kama tutazingatia haya, tunao uhakika. Na kwa kuwa mmeanza, kama ambavyo waziri ameeleza, miradi iliyokuwa imekadiriwa kutekelezwa kwa bilioni 6 inatekelezwa kwa bilioni 1.4. Huo ndio uzalendo, huo ndio weledi ambao tunauhitaji. Na mifano yote aliyoitoa ya kupunguza gharama, ile fedha ambayo tunaisave, tuna uhakika wa kutekeleza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo fanyeni hilo ili pia tupate mafanikio makubwa. Serikali imeendelea kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi waishio vijijini na mijini kupitia nyie wataalamu wetu. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2021, jumla miradi 177 ya maji imeendelea kutekelezwa katika miji mikuu ya mikoa, miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miji ya miradi ya kitaifa. Tayari miradi 67 imekamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 759.211 na utekelezaji wa miradi 110 uko katika hatua mbalimbali vile vile. Kwa upande wa vijijini, serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA ilipanga kutekeleza jumla miradi 1169. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, miradi 355 yenye jumla vituo 6687 vya kuchotea maji imekwisha kamilika na inahudumia wananchi zaidi ya 1,984,575 ambao pia wanaishi vijijini. Rasilimali za maji zinaweza kupatikana kwa mwaka kwa matumizi mbalimbali nchini ni wastani wa mita za ujazo bilioni 126 tu. Kati ya hizo mita za ujazo bilioni 105 ni maji ya juu ya ardhi na mita za ujazo bilioni 21 ni maji ya chini ya ardhi. Kwa kuzingatia makadirio ya idadi ya watu milioni 55.9 katika sensa ya mwaka 2019, kiasi cha maji kilichopo kwa mahitaji ya kila mtu kwa mwaka ni takriban wastani wa mita za ujazo 2250. Nitoe rai kwenu kwamba lazima mshirikiane na mfanye hiyo kwa ukaribu zaidi, lakini pia Na wanageoscience kufanya tafiti za mara kwa mara zitakazotuwezesha kuwa na takwimu za uhakika kuhusu kiwango cha maji tulichonacho, mahali yalipo, lakini pia na ujazo wake.
Mimi Juma Aweso pamoja na timu yetu ya wizara, wahandisi wote wa maji na wadau wote wa maji, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wizara ya Maji hatuwezi kukubali kwamba Wizara ya Maji ni wizara ambayo ni jukumu lake watu kula kula tu fedha. Tumekaa na wataalamu wetu, tumewafunda vilivyo. Ninachotaka kuwaambia wataalamu, naomba mnisikie, naomba mnisikie. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye weledi wa kuhakikisha wanatumia taaluma zao kuwasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa yoyote ambaye anaona kwamba yupo kwa ajili ya janja janja ya kula fedha za miradi ya maji, nimeshaweka bayana, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji, tutashughulikiana ipasavyo. Na mheshimiwa mgeni rasmi, huruma siku zote hailei mwana. Hatutokuwa na huruma ya mtu yoyote ambaye tunaona anataka kutukwamisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba Bunge lilitunga sheria mwaka 2019 ambapo majukumu ya kusimamia miradi ya maji yalihamishwa kutoka mamlaka za serikali za mitaa, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kupelekwa RUWASA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sote tunafahamu kwamba serikali inafanya kazi kama chombo kimoja, na kule chini mwananchi hajui kama kuna RUWASA au kuna TAMISEMI au kuna halmashauri. Mwananchi anachotaka ni maji safi na salama. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kukuthibitishia wewe na kumthibitishia Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso pamoja na wadau wa sekta ya maji kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutahakikisha mambo makubwa mawili. La kwanza, kuweka mazingira wezeshi kwa RUWASA kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Kwa hiyo kama kuna halmashauri au mkoa ambapo RUWASA hampati ushirikiano wa kutosha, milango ya ofisi yangu iko wazi. Lakini jambo la pili, tutahakikisha pia tunaongeza nguvu katika kuratibu na kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji na usafi wa mazingira katika mamlaka za serikali za mitaa.